Ni raia 15 kutoka nchini Ethiopia ambao walikamatwa wakiwa wamejificha katika shamba la mahindi katika eneo la Kithima katika kaunti ya Embu. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Amos Katheka, watu hao wanahusishwa na kundi moja la kulangua binadamu kupitia barabara kuu ya Embu kuelekea Nairobi.
Kumekuwa na hii shida ya watu kutoka nchi jirani ya Ethiopia kupitia hapa kwetu. Hii ni grupu ya pili ambayo tumeshika. Kuna wengine walishikwa pande ya Kiritiri huko Mbeere South, na pia walikuwa watu 12. Inaonekana hawa watu ile namba inapatikana ni wale watu ambao wanatoshea Probox. Kwa hivyo wale wanafanya kazi ya biashara ya Probox ya kubeba watu wajue wanafanya hatia kusafirisha watu kama hawa. Hawa ni wale watu wanafanyiwa human trafficking. Wanasafirishwa kutoka nchi ya Ethiopia, huwa wanaelezwa wanapelekwa South Africa. Kwa hivyo huwa wanapitia Kenya, wanapitishwa Tanzania mpaka wanafika South Africa.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kiambu, familia moja ililazimika kufukua mwili waliokuwa wamezika baada ya kubaini kuwa haukuwa wa mpendwa wao.
Alipopelekwa mochari, kukawa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Margaret Wangui ambaye pia walikuwa nazo pamoja. Hivi jamii ya hawa wakaja wakamchukua na wakamzika hapa katika hii kaburi. Na sisi tulipokuja juma jana kumchukua ili tukamzike, tukakuta ya kwamba si yule wetu bali ni mwingine. Hii mochari ya Kiambu haina taratibu zile kama zile za mochari zingine. Maana mama ya huyu msichana alipoidhinisha na akasema ya kwamba huyu ndiye msichana wake, waliambia watoke nje. Maana kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanatoroka katika lile mochari. Sasa ikawa kwamba alipowaonyesha, walipowaelekesha katika huyu msichana, wao wakatoka nje. Wakati walipotoka nje, mwili ukavalishwa, kisha wakapewa mwili na hawakuangalia tena, maana alikuwa amegojeka sana.
Kwingineko katika kaunti ya Murang'a, serikali ya kaunti hiyo imetengeneza kituo cha kutibu magonjwa ya figo katika hospitali kuu ya Murang'a. Kuna mashini 4 katika hospitali hiyo ambazo zilianza kutumika wiki iliyopita, ambapo wagonjwa 10 walio na matatizo ya figo wametibiwa kufikia sasa.
We have 4 machines, 4 dialysis machines, 2 of which have been donated by KCB, and the water treatment plant was by the county government and the other 2 machines.
Wakazi sasa hawatahitaji kusafiri kwenda mbali kutafuta matibabu muhimu ya figo.